Nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Kwa hivi sasa tuko katika makao makuu ya shirikisho la soka hapa nchini TFF, ambapo mbele yangu kunaye katibu mkuu wa TFF, lakini yupo mkurugenzi wa ufundi Salma Dadi na msemaji wa shirikisho Ndimbo. Na kikubwa zaidi wametuita waandishi wa habari na tutaweza kujua nini hasa ambacho wametuitia. Kwa protocol nianze Clifford Mario Ndimbo. Naam, sisi waandishi tuko tayari na moja kwa moja Azam Sports 2 tupo na Watanzania na walio nje ya Tanzania, basi wangependa kujua nini hasa ambacho mmetualika. Karibu.
Tunashukuru sana. Habari za mchana, waandishi wa habari, lakini na wale ambao pia wanafuatilia matangazo haya moja kwa moja. Karibuni sana katika mkutano wetu wa waandishi wa habari, lakini pia poleni kwa kuitisha ghafla. Tunajua tena vitu hivi vinapotokea na taarifa zinatakiwa kufika. Basi na sisi nyinyi ndio wenzetu, na ndio maana kwa ushirikiano wenu basi mmefika kwa wingi, hilo tunalishukuru sana. Na bila kupoteza muda, kama protokali inavyosema, mimi moja kwa moja niipeleke kwa mkurugenzi wa ufundi Bwana Salum Madadi ambaye atamkaribisha mtendaji mkuu wa shirikisho ili aweze kuzungumza kile ambacho tumewaalika katika siku ya leo. Karibu mkurugenzi.
Asante sana, asante sana. Kwanza mimi nianze kuwashukuru ndugu zetu waandishi kwa kuitikia wito wa ghafla, lakini kama alivyotangulia kusema msemaji wetu kwamba kikao hiki mwenyewe ni katibu mkuu wa shirikisho. Kwa hiyo sasa ni muombe katibu mkuu wa shirikisho achukue nafasi yake ili tupate kujua kile ambacho sisi tumekufanya ninyi mje hapa. Karibu sana katibu mkuu.
Asante mkurugenzi wa ufundi. Ndugu zangu, habari za mchana. Marahaba. Najua mmetoka kwenye majukumu mengine, pamoja na kwamba taarifa ya ghafla, lakini tunashukuru kwa kuja kwenu. Kikubwa jana tuliwaita hapa na tulikuwa na Rais wa TFF ndugu Wallace Karia ambaye alikuja kuongelea kuhusu TFF kutuma ombi kwa waziri mwenye dhamana husika Mheshimiwa Dr. Mwakyembe ili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wa under 17 waliolitoa kule Burundi siku ya tarehe 19 uwanja mkuu wa Taifa Dar es Salaam, ambako siku hiyo vile vile kuna mechi ya ligi kuu ya Vodacom kati ya Simba na Kagera. Kwa hiyo tuliona ni vizuri tutumie nafasi hiyo kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haweze kukabidhiwa kombe na vijana hao. Kwa hiyo tulituma maombi na alikuwa anafanyiwa kazi. Leo wametujibu na ndio maana tukawa tumewaita hapa kwamba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Mwakyembe ametujulisha TFF kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekubali ombi la TFF la kwenda kukabidhiwa kombe na vijana wa Serengeti, lakini atatumia fursa hiyo pia baada ya kumwomba kukabidhi kombe kwa mabingwa wapya wa Tanzania Bara, klabu ya Simba, watakuwa wanacheza na Kagera. Kwa hiyo kwa TFF ni tukio kubwa na kitu kikubwa. Cha kwanza kwa Mheshimiwa Rais kutukubalia ombi letu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kwa juhudi kubwa alizozifanya na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali ombi letu, kwa sababu tunajua na majukumu mengi ya kitaifa, lakini vile vile kwa sababu ni mwanamichezo kaona si vibaya kujumuika na Watanzania kwa ajili ya lile ambalo tumemuomba. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tunaamini vijana wetu itakuwa ni zawadi kubwa kwao kuweza kumkabidhi kombe na kupeana mikono na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kitu kikubwa sana kwa vijana wetu, kwa hiyo tunaamini kitakuwa ni motisha kubwa kwa ajili ya mashindano yaliyo mbele yao. Lakini kingine kikubwa ni kukabidhi kombe la ligi kuu ya Vodacom, kwa sababu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabidhi kombe la ligi kuu ya Vodacom, kwanza anaipa thamani ligi yetu, ni kitu ambacho kinaongeza, kina add value kwenye ligi yetu. Lakini kwetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtu ambaye amekuwa anasimamia kwa kiwango kikubwa uadilifu kwenye serikali ya awamu ya tano, pamoja na kupambana na mambo yote ambayo Kwenye nchi yetu inatusaidia sisi kuamini kwamba sasa na ligi yetu ambayo tulikuwa tumemuomba. Kwa hiyo tulisema ni vema tuongee na nyie ndugu zetu waandishi wa habari, muambie wa Tanzania kwamba tarehe 19 tutakuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika shughuli hizo ambazo zitafanyika uwanja wa Taifa. Na baada ya kupata sasa confirmation kwamba atakuja, kuna vitu ambavyo tumekubaliana vifanyike. Cha kwanza, mechi kick off itakuwa ni saa 8:15. Na kama tunavyojua protocol za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana yake ni vyema sasa Watanzania ambao watajumuika na Mheshimiwa Rais wakawahi mapema uwanjani ili rais atapofika basi watu karibia wote wawe wameshafika uwanjani. Na kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwepo, tumekubaliana wadau wote. Mtakumbuka jana Rais wa TFF ndugu Wallace Karia alitaja kiingilio cha mzunguko itakuwa ni shilingi 3,000. Sasa baada ya kuwa tumekubaliwa, wadau tena tumekaa na tukakubaliana tunataka liwe ni tukio la kihistoria, tukio ambalo litakuwa na hamasa kubwa kwa maana ya Tanzania kuujaza uwanja. Tumepunguza kiingilio mpaka shilingi 2,000 kwa mzunguko. Kwa tunaamini kwa kiwango cha shilingi 2,000 Watanzania wengi watajumuika siku hiyo. Lakini VIPB itakuwa ni shilingi 10,000 na VIPA itakuwa ni shilingi 15,000. VIPA na VIPB ni sehemu ambazo wanakaa watu wachache. Ukiangalia tumewalenga wale ambao ni wengi, ndio maana tumeweka kiingilio shilingi 2,000 tukiamini kwamba watu wengi watajitokeza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nimesema tuwajulisheni. Lakini kingine ambacho tutawajulisha ni kwamba waandishi wa habari tunahakikishia kwamba mtapata nafasi nzuri ya kuchukua matukio yote yatayoendana na shughuli hiyo. Na tumeshakaa hapa na afisa habari anaandaa utaratibu mzuri kuhakikisha ndugu waandishi wa habari muweze kupata nafasi hiyo. Lakini vile vile tuwatangazie sasa kwa wale watu ambao huwa wanakuja na vitu vya chuma au vitu visivyofaa au ulevi uliopindukia, ni vema siku hiyo ya tarehe 19 basi kutakuwa na ukaguzi ambapo mambo kama begi, vitu vyenye ncha kali na vyuma havitaruhusiwa kupita pale. Kwa hiyo ni vema watu wakaviacha nyumbani wakaja kuburudika pale wakiwa hawana vitu vya aina yote vile ambavyo vinatishia usalama wa mtu mwingine yote. Na ndugu zangu waandishi wa habari, naamini mtapewa utaratibu wa jinsi ya kuingia, kwa sababu kwenye milango ya kuingia watu ya kawaida kutakuwa na ukaguzi wa kuzuia vitu vingi ambavyo visiingie. Kwa hiyo inaweza ikaja ikawagusa mpaka nyie. Kwa hiyo tutawekea utaratibu sehemu ambayo mtaingia na vyombo vyenye kuhusika vitafanya utaratibu ili kuhakikisha kwamba tunacheza mechi kwa usalama na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafurahia kukabidhi kombe na watu wanaondoka wakiwa wanafuraha. Kwa hiyo hizo ni taarifa kuhusiana na mechi ya Jumamosi. Kwa kumalizia tu, kwa sababu taarifa yangu ilikuwa ni fupi, leo klabu yetu inawakilisha nchi, Yanga inacheza. Ndugu Wallace Karia, rais wa TFF, ametoa salamu za kuwatakia heri klabu ya Yanga kwenye mechi ya leo. Tunaamini kama Watanzania sasa hivi tuna klabu moja tu inayoshiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni jukumu letu kubwa kuhakikisha tunaunga mkono TFF. Kwa muda wa wiki karibia mbili tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu na Yanga kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kwenda kushinda mechi yao ya pili baada ya kuwa wamepoteza mechi ya kwanza. Tumefanya kazi kwa karibu sana na tunaamini kwa ushirikiano wetu na sapoti wa Tanzania wengine, basi klabu yetu leo itaenda kushinda mchezo wake wa pili na kuweka hai matumaini ya kwenda kwenye robo finali. Kwa hivyo vilikuwa ni vitu ambavyo nilikuwa nimeamua kuwaita na kuwajulisheni. Baada ya hapo, kama kuna maswali basi nitajibu maswali yale ambayo yanaendana na mada ambazo tumeziongelea. Karibuni.
Mwenye swali, karibu.
Ya, asante. Kwa jina naitwa Ali Thabit, ni mwandishi habari nalipotea ni RFM. Swali langu kubwa ni kwamba kutokana na kiwango ambacho mmekiweka cha viingilio kwa mzunguko wa shilingi 2000 na shilingi 10,000 na 15,000 ili Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi. Je, milango ya Uwanja wa Taifa itafunguliwa rasmi saa ngapi ili kuepusha vurugu katika swala zima la kuingia uwanjani? Na swala la nyingine, je, kuna mipango yoyote au mikakati ya tiketi hizi kuuzwa siku ya Ijumaa ili kuepusha msongamano siku ya Jumamosi? Ya, asante.
Na labda pengine katibu, kwa kuongezea hapo hapo katika swala la waandishi wa habari, umesema kwamba itatengenezwa sehemu maalum, lakini ikumbukwe siku ya kugawa kombe watu wanakuwa na furaha iliyopitiliza. Tumekuwa na utaratibu wa kuingia kwenye chumba cha mikutano, lakini kwa siku hiyo inakuwa ni siku tofauti, wengine wakiwa na hasira, wengine wakiwa na furaha. Na mara nyingi waandishi wamekuwa wakienda moja kwa moja kwenye kiwanja, nikimaanisha kwenye pitch kwa lugha nyingine ya kueleweka zaidi. Hili mmeliangaliaje? Kwa sababu mashindano kama haya yakitokea, inapofikaga siku za mwisho tunavuna wote kwa pamoja, tunapanda wote kwa pamoja, lakini siku ya kuvuna tunakuja kupata kadhia pale na waandishi wa habari na askari wanaokuwa kwenye lindo, na hii inapelekea kwamba sisi tumepewa amri na TFF na wao lazima wasitekeleze, huku waandishi nao wakihitaji kwenda ndani kule kuwapata wale wachezaji pengine na viongozi na exclusive za namna hiyo. Hilo pia nalo mmeliangaliaje?
Ya, kwanza nikianza na swali lake la kwanza la watu muda wa kuingia uwanjani. Ya, kuna vikao vinaendelea na leo naamini ni kikao sasa hivi kinaendelea. Vyombo vya ulinzi na usalama vitatuelekeza muda mzuri wa kuhakikisha kwamba watu wanaingia uwanjani. Kwa hiyo na itakuwa ni mapema sana. Na kama mnavyojua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli ni mtu ambaye anajali sana muda. Kwa hiyo na sisi tutahakikisha kwamba tunaendana na kasi yake ya kujali muda ili watu wasiweze kupata usumbufu aina yoyote ile. Hilo ni kimoja. Lakini cha pili kasema ni kuhusu waandishi wa habari kuingia uwanjani baada ya mechi. Kikubwa kuna waandishi ambao wanaruhusiwa kuingia ndani ya pitch, kwa maana wale ambao wanakuwa wanachukua wanarekodi matukio na wale wanaopiga picha wanaruhusiwa kuingia ndani ya pitch moja kwa moja. Lakini kuna waandishi wengine ambao wao huwa wanakwenda kwa ajili ya kikao na makocha baada ya mechi. Na of course tunajua kwamba itakuwa na usumbufu kwa sababu ya kutoka pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutapoenda kwenye vikao tutawaambia na wenzetu wadau ambao tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunadhibiti na kuwa na tukio kubwa ambalo linatukabili mbele yetu, ili waandishi wa habari za michezo wasiweze kupata bugza. Na naye hapa afisa habari wa TFF ambaye naamini atalisimamia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na jambo lenye ufanisi. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye masuala yanayohusiana na waandishi wa habari na tunaendelea kuzichukua hizo changamoto kuhakikisha kwamba mwisho wa siku sisi wote tunakuwa tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ninaamini waandishi wa habari ni sehemu, ni kiungo muhimu sana kwetu ili kuweza kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo nikuhakikishie changamoto hiyo tumeichukua na tutaifanyia kazi. Naamini Bwana Ndimbo utaifanyia kazi kwa kiwango kikubwa, na mimi ninaona concern yake kwamba baada ya mechi wataposhuka, je, watakubaliwa kuingia kwenye lile geti dogo la uwanja wa Taifa? Itakuwa ni shida. Kwa hiyo lazima watu waambiwe kwamba kwa nini hao wanaingia wakati ule. Inawezekana wakazuiwa kwenda kwenye pitch, lakini vile vile wakaenda kuongea na makocha. Sawa.
Swali lingine?
Uliza hata bila kumaiki bwana.
Heshimu protocol. Naitwa Khalid Msabaha kutoka ITV na swali langu moja kwa moja kwako katibu. Tunafahamu katika ligi yetu viwanja vingi imekuwa ni changamoto kwenye ligi yetu na viwanja vingi vya hapa nchini vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Rais pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naitizama hii kama fursa pia kwenda kumfikishia nyinyi changamoto iliyopo kwenye viwanja, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi, lakini ukarabati umekuwa duni zaidi. Kwa hiyo nyinyi mmejipangaje kuhakikisha mnamfikishia rais hili?
Ya, kwanza swala la viwanja tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu na wamiliki wa viwanja ikiwemo chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na kwa upande wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wanawakilishwa na katibu wa uchumi na fedha ambaye ni mtu mkubwa huyo kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naamini kadri tunavyofanya vikao na yeye basi anapeleka mrejesho mpaka kwa wakuu wa chama. Kwa hiyo naamini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na yeye kwa sababu ni mwanamichezo hatakuwa anajua kinachoendelea, lakini tupo kwenye hatua nzuri ya uboreshaji wa viwanja. Kwa hiyo ni kuhakikishie tu kwamba msimu ujao viwanja unavyoviona hali iliyoko havitakuwa katika kiwango hicho. Kuna kazi kubwa sana inafanyika, lakini wakati ukifika, naamini leo sio siku yake, tutafanya press ya pamoja na watu wa Chama cha Mapinduzi kuhusu marekebisho ya viwanja ambavyo wanavimiliki. Kwanza shughuli yoyote ukipata rais wa nchi anakuja kwenye shughuli yako ni jambo la baraka na ni jambo kubwa. Kwa hiyo kati ya vitu vilivyotuvutia, cha kwanza rais amekuwa anasisitiza watu kujitokeza na kuinvest kwenye viwanda na mambo mengineyo ya kukuza uchumi. Na sisi tunaamini kwenye football industry ni moja ya sehemu ambayo inatoa ajira kubwa sana. Ni sehemu ambayo tukifanya kazi kwa weledi, wadau wote wa mpira wa miguu, ni eneo ambalo linaweza likazalisha ajira nyingi sana. Kwa tunaamini kwamba tunapokuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye tukio letu, ni ana add value kwenye vitu vingi. Kwanza tukio kubwa ambalo anakuja ni kukabidhiwa kombe na wale vijana. Vijana kwa kumkabidhi kombe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari wanakuwa wamepanda mbegu. Kila kijana anatamani kushika mkono wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana yake tuta inspire vijana wengi wapende kucheza mpira ili waweze kukutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Lakini jambo la pili, kuja kukabidhi kombe kwenye ligi yetu ya Vodacom, maana yake ana add value ya ligi yetu. Kwa hiyo hata mdhamini anaona kwamba hata serikali na yenyewe inathamini ligi kuu inaendelea. Kwa hiyo utapata wawekezaji wengi, kwa maana ya kwamba wanaona kwamba hata serikali inakubali juhudi za maendeleo ya mpira wa miguu. Lakini sisi kama taasisi vile vile tunaamini kwamba kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuja kukabidhi kombe letu la ligi kuu ya Vodacom pamoja na kukabidhiwa na vijana, kwetu inatupa umakini zaidi kuhakikisha kwamba shughuli za mpira zinaendeshwa kwa uadilifu mkubwa, lakini tunazisimamia ili ziwe sehemu ya kuwa chachu ya ajira. Hivyo ni vitu ambavyo tumeviangalia kwa kuweza kumwita yeye. Na FIFA wenyewe wanasema kwamba FA yoyote isiyokuwa na mashirikiano mazuri na government, maana yake haiwezi kufanikiwa. Na kwenye wadau wa mpira wa miguu, mdau namba moja ni serikali. Wadau wote wakikuunga mkono, serikali isipokuunga mkono hauwezi ukafanikiwa kwenye mambo yako. Kwa sisi kwenye football kwetu mdau mkuu ni serikali. Na sasa anakuja mwenye serikali yake. Kwa hiyo kama mwenye serikali anakuja, na sisi tunatamani kuendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali, kwetu ni jambo kubwa. Utawala wa Wallace Karia umekuwa unafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali, hususan waziri mwenye dhamana ya michezo. Kwa ukaribu wetu huo na kuungwa mkono na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwetu linakuwa ni jambo lenye thamani kubwa kwa ajili ya mpira wa nchi hii. Na naamini baada ya ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwetu itakuwa ni chachu kubwa kwa maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii baada ya ujio wake. Kwanza kombe ni jipya. Kombe ni jipya, limenunuliwa na mdhamini. Tutaliona kesho kuangalia ubora wa kombe na mambo mengineyo. Lakini nikuhakikishie tu, kadri ligi kuu ya Vodacom inavyozidi kuendelea, tumekuwa tunaongeza ubora kwenye mambo mengi yanayohusiana na ligi kuu ya Vodacom. Kwa moja ubora ambao unaongezeka ni pamoja vile vile na kombe. Na mwaka huu watu wameangalia zawadi, naamini hata mwakani tutaendelea kuongeza zawadi. Kwa hiyo tumekuwa kadri tunavyoendelea kushirikiana na ndugu zetu wa Vodacom ambao ni sponsors wetu wakuu wa ligi hii, maana yake ni kwamba vitu vingi vinaongezeka ubora. Kwa hiyo tutegemee kombe litalokuwa na ubora litalokabidhiwa, na kwa sababu anakuja mkuu wa nchi, maana yake tutakuwa makini kuhakikisha kwamba hata kile kitu anachoenda kukabidhi, kombe pamoja na medali zinakuwa na ubora ambao unaendana na hadhi ya mgeni rasmi wa tukio hilo.
Tunawashukuru sana.
Asanteni.
Naam, huyu alikuwa ni katibu wa TFF akijaribu kuzungumza mawili matatu, na kwa ufupi tu ambaye ameelezea ni kwamba hapo jana baada ya rais wa TFF Wallace Karia kusema kwamba atakwenda kuzungumza na mkuu wa nchi ambaye ni Rais John Pombe Magufuli aweze basi kuwakabidhi Simba lile kombe, na sasa hatimaye kwa heshima na taadhima amekubaliana na hilo, na siku hiyo ya Jumamosi katika mechi ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, rais wa nchi John Pombe Magufuli ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwa siku hiyo. Atakabidhiwa basi kombe na vijana chini ya umri wa miaka 17.
Serengeti Boys kwenye kombe lile ambalo wamelipata nchini Burundi kwenye mashindano ya Afrika Mashariki, tunasema CECAFA. Na baada ya hapo basi atajumuika na mabingwa wa 2017 2018 Simba Sports Club kwa kabidhi kombe hilo. Lakini wakati kule Sande Haji Manara akisema leo ajui watani wake hata kwamba wanashuka dimbani, leo hii Wallace Karia tunaambiwa yeye kama rais wa TFF ametuma salamu zake kwa Yanga kwamba yuko sambamba na watu wao. Lakini ikumbukwe Haji Manara pale alisema kwamba kiingilio sasa itakuwa ni shilingi 2000 badala ya 3000 kwa mzunguko, na VIPB itakuwa ni shilingi 15,000. Mageti yatafunguliwa mapema kadri iwezekanavyo. Naamini hapo kesho basi TFF ataweza kutupa utaratibu baada ya leo kwenda kukutana kwenye kikao kuweza kujua kwamba basi utaratibu utakuwaje. Lakini kikubwa walichosisitiza, ikumbuke kwamba rais wa nchi John Pombe Magufuli anakuja, hivyo basi chonde chonde unapokuja uwe mstaarabu, mambo ya ulevi na mambo mengine vurugu hazitakiwi basi uwanjani hapo. Kutoka katika makao makuu ya shirikisho la soka hapa nchini TFF, mimi ni Sports Lady. Kwa leo basi nasema usibanduke, endelea kutazama vipindi vingine.